Thumma qala wa kunu ibadallahi ikhwana, al-ukhuwa, akawaambia kuweni waja wa Allah walio ndugu. Fa amara billadhi yanbaghi an yakunu alaiha, akawaamrisha jambo ambalo lapasa wao wawe juu yake, al-ukhuwa, udugu, ka ukhuwati nasab, kama udugu wa nasabu, fi shafaqati warahmati walmahabba walmuwasati walmuawana wannasiha. Akawaamrisha juu ya jambo la udugu, udugu ambao utakuwa mithili ya udugu wa nasabu baina ya Waislamu, fi shafaqa, katika jambo la huruma baina yao, fi shafaqa, kuoneana upole, warahma, kuhurumiana, walmahabba, kupendana, walmuwasah, na kutiana nguvu, walmuawana, na kusaidiana, wanasiha, na kunasihiana. Haya ameamrisha Rasul alayhi salatu wassalam, wa kunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah walio ndugu. Wala yahillu limuslimin, si halali kwa muislamu mmoja, an yahjura akhahu fawqa thalathi, kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. La yusallimu alayhi wala yukallimuhu wala yujalisuhu, hamsalimii, hamzungumzishi, hakai naye. Haramun ala muslim, haramun alayhi, ni haramu juu yake muislamu. Bal idharu almahabba huwa almatlub, kudhihirisha mahabba ndio litakiwalo. Wa huwa amrun wajibun awjaba Allahu jalla wa ala ala ibadi, ameliamrisha Allah jalla wa ala juu ya waja wake.